Haitoshi kupata kibali kwa Mungu, unahitaji kupata kibali kwa nani? Kwa watu wakuu. Kuna siku niliwaambia haitoshi kuwa na Mungu peke yake. Unahitaji kuwa na watu wa Mungu, watu wazuri wa Mungu, kwa sababu mema mengi ya Mungu yatatoka kwa Mungu kuja kwako kupitia watu. Akikupenda Mungu alafu watu wakakuchukia, maisha yako yapo kwenye confusion kubwa sana. Kwa sababu Mungu atawatumia watu kuboresha maisha yako. Mithali sura ya pili. Mithali sura ya 3, sorry, mstari wa 4, alafu tuna na utaandika, utasoma kwa wakati wako Luka sura ya 2 mstari wa 52. Mithali sura ya 3. Ndivyo utakavyopata kibali na akili nzuri mbele za Mungu na mbele za wanadamu. Ndivyo utakavyopata kibali na akili nzuri mbele za Mungu na mbele za wanadamu. Mungu anataka uwe na kibali mbele zake, lakini uwe na kibali pia mbele za wanadamu ambao Mungu amekusudia kuwatumia kuboresha maisha yako. Kwa sababu kumbuka nilisema watu hawawezi kukutendea kuliko kiwango chao cha kukukubali. Ni kibali ulichonacho kwao ndo kinawafanya wachukue hatua za kuboresha maisha yako. Kama watanyosha mkono wao kukupa kitu chochote ama kukuvuta kukuleta mahali fulani, kitakachowasukuma ni namna wanavyokuona. Wakikuona kwa kibali watakutenda mema. Kibali kinapoongezeka unatendewa na watu mema. Kwa maandiko yakimwongelea Bwana Yesu kwenye Luka sura ya 2 mstari wa 52, anasema naye akakuwa akiongezeka katika kibali kwa Mungu na kwa wanadamu. Huyu ni Yesu unayemwabudu wewe. Hakusema kwa sababu mimi ni Kristo sihitaji kibali kwa watu. No. Aliongezeka kibali kwa Mungu na wakati huo huo akaongezeka kibali kwa wanadamu. So you need favor with both God and men. Ninaomba by the time tunamaliza hapa, kiwango chako cha favor kiwe kimeenda juu katika jina la Bwana Yesu. Kwa sababu Bwana huwa analituma neno kutimiza jambo fulani. Anapolituma neno yuko nyuma ya hilo neno kulifanya lilete matokeo ya anachosema kwenye maisha ya watu wake. May favor be your name in the name of Jesus. Nasema kibali kiwe jina lako katika jina la Yesu. Kibali kiwe utambulisho wako katika jina la Yesu. Kwa hivyo watu wakikupenda, mema ya Mungu yatapata nafasi ya kuja kwenye maisha yako, kwa sababu wao ndo watakaotumiwa na Mungu kukutendea mema. Lakini watu wakikuchukia pia, mema ya Mungu. Listen. Anasema mbingu ni mbingu za nani? Za Mungu. Lakini nchi amewapa wanadamu. It will shock you to know malaika hatafanya kwenye maisha yako ambacho mtu anatakiwa kufanya kwenye maisha yako. Isn't that true? Kuna huduma ya malaika kwenye maisha ya mwamini, lakini pia kuna huduma ya watu kwenye maisha ya mwamini. In as much as angels are powerful, kuna ambayo hawawezi kufanya kwenye maisha yako. Ndio maana kuna mahali pengi kwenye Biblia watu walikutana na malaika, alafu malaika anawaagiza wakawatafute watu wengine. You remember the stories, ndio? Mfano ni nani? Thank you, Cornelio. Daniel is always Dan saves the day. Eh? Hallelujah. Cornelio anakutana na malaika. Alafu malaika anamwambia tuma watu wakamwite Petro. Kwa nini usifanye tu wewe malaika? Kwa nini usini? Alafu sikia anavyosema. Sio kwamba Petro atakuja atafanya maajabu ya ajabu. Atakuja tu kukuambia vitu. Anasema tuma watu wakamwite Petro ili akuambie ya kupasayo. Sasa wewe si unaongea au ni bubu? You are talking angel. Hivi saa hii unaongea na mimi. Lakini malaika anachoweza tu kukuambia ni kukuambia watafute watu watakao kuambia.
Praise the Lord. So the ministry of angels zina kikomo chake. Huduma ya malaika ina kikomo kwenye maisha ya mwamini. Kuna ambavyo ni watu tu wana kibali cha kufanya kwenye maisha yako. Kama unanifuata sema amen. Kama unanifuata sema amen. Hakuna mfano mzuri zaidi ya mfano wa Vashti na Malkia Esther. Maandiko yanasema Vashti alikuwa ni malkia kwa Ahasuero mfalme. Kwa sababu ya nafasi yake akaanza mazoea. Watu wakuu wakikuleta karibu, kuna temptation ya kuwazoea. Nyie, ukishaanza tu mazoea na mkubwa wako, umeingia kwenye listi ya Vashti. Mimi nakwambia subiri kidogo, litakupata jambo. Vashti akaona, sasa huyu ni mfalme kwao bwana, kwangu mimi ni mume. Akamvua cheo cha ufalme akabaki na mume. Na alipotia hicho kiburi, maandiko yanasema Ahasuero akamvua umalkia. Hauwezi kumzoea mtu ambaye alikufanya kuwa malkia, kwa sababu kuna saa anaweza kukuvua umalkia. Mtu ndo anayekupa kazi, au ulipewa na malaika. Hivi unavyosemaga namshukuru Mungu kwa kweli amenipa kazi. Mungu amekupa kazi. Siku hiyo unavyoenda kwenye interview ulimkuta amekaa kwenye kile kiti. Sasa tell me about yourself. Ungemwambia kabla hujaniumba tumboni mwa mamangu ulinijua. Mungu amekupa kazi true, lakini alimtumia mtu, si ndio? Mtu mwenye nafasi ya mtu mwenye mamlaka ya kuweza kukupa kazi unamzoeaje? Kwa sababu kama ambavyo hakutumia nguvu kukupa kazi, hahitaji kutumia nguvu kuundo maamuzi aliyoyafanya. Isn't that true? Ikamcost Malkia Vashti. Wakati Vashti anashushwa kupokonywa vyeo, kuna kama mwanamke fulani huko ambako kalijua hekima, Esther, akacheza karata zake vizuri, mfalme akamfanya kuwa malkia. Kwa kuna mmoja anashushwa, mwingine anapandishwa. And what is the difference? Ana heshima. So tunapoongelea kibali kwa watu wakuu, this is important kwa sababu maisha yetu wakati mwingine yanaamuliwa na watu fulani fulani. Sasa kuna mtu naongea hivi afu haoni relevance yoyote kwa sababu kwake yeye ndo alpha na omega. Yaani yeye ndo anayeamua kila kitu kuhusu yeye. Wait. Hujafika bado wewe. Una safari ndefu ya maisha, just listen to me. Kuna watu wawekei mgomo bro, kuna watu watilii kiburi. Itakukost. Bwana sifiwe. Ninaomba Mungu akupe kibali na watu wanaoweza kuyainua maisha yako. Akupe kibali na watu wanaoweza kuyainua maisha yako. Ninaomba Mungu akupe kibali na watu wanaoweza kubadilisha maisha yako, wanaoweza kukutendea mema yakaongeza thamani kwenye maisha yako. Bwana akuletee mtu ambaye atakutendea mema ya Mungu katika jina la Yesu. Haleluya. Daudi akauliza akasema, je, hakuna mtu katika familia ya Sauli aliyebakia ili nimtendee mema ya Mungu? Listen, unamsikia huyu jamaa? Ili nimtendee mema ya nani? Ni mema ya Mungu, ila anayeyatenda kwa watu ni nani? Ni mimi. Kuna watu wanaweza kukutenda mema ya Mungu. Maombi yako ambayo umekuwa ukimwomba Mungu kwa muda mrefu yapo katika maamuzi ya mtu. Anaweza tu kuamua akakubadilishia maisha. Mtu akakutenda mema ya Mungu. May you connect with those people in the name of Jesus. I said may you connect with those people in the name of Jesus. Bwana akukutanishe na hao watu na akupe kibali mbele zao. Aweke agizo katika mioyo yao la kukutenda mema, kukufadhili, kukusaidia in the name of Jesus. Maisha yako yasiishe shuhuda za umefanyiwa nini na watu. Maisha yako yasiishe shuhuda za umefanyiwa nini na watu.
Walivyokukarimu, walivyokusaidia. Hallelujah. So it does matter who likes you and who hates you. Nilisema siku moja, labda watu wanaokuchukia wanaweza wasiwe wa muhimu, kwa sababu hata wakikuchukia, Mungu akisimama upande wako, chuki zao zinaweza zisiwe na impact sana. Lakini mtu anayekupenda ni muhimu, kwa sababu asipokupenda, mema ya Mungu kwenye maisha yako hayawezi kuja kupitia huyo mtu. Wasn't that beautiful? Sema ninapendeka. Ndo tumeanza hivyo. Sema ninapendeka. Ninavutia. Ninapendeka. Ninavutia. Nina kibali. Unajua kwa nini unanipenda? Nafanyaga hivi nikiwa peke yangu. Ndio maana ukikaga peke yako ila pastor bala. Ila pastor mtu bwana, ila pastor ni mtu. Pastor ni mtu na nusu. Mwenzako sasa nikiwaga peke yangu. Hivyo hivi, si kama hivi najua unakuja leo Jumapili. Hey, hamna mtu ambaye sijaongea naye hapa. Baba, hawa watu ni watu ambao mioyo yao inanielekea. Navunja kila kizuizi, kila mashaka. Unajua kuna watu wanashinda, kuna mtu anakuangalia, kuna wakati kama anakukubali, alafu kuna wakati tena kama hakukubali. Hizo mambo ndo sizikubali mimi, hizo mambo hizo. Baba, nina kibali kwenye mioyo yao. I confirm that I find favor before them. Na nikwambie wewe uko hapa umewezwa. Hamna mahali unaenda. Utaenda? We utaenda wapi wewe? Nilivyokushughulikia hivi. Wewe sasa hutaki kushughulikia wakubwa zako. Sasa kama ni kibali tu nitakipata. Hallelujah. Wewe sasa unisemeagi hivyo wewe. Ndio maana nakuona wa mwisho. Yaani naona wengine wote wewe unaonekana wa mwisho. Kwa sababu wewe umeniacha tu, yani unasema mimi kama mchungaji ataniona tu. Amna. Jambo la kwanza ili kujipatia kibali kwa watu wakuu. Jambo la kwanza, kusudia. Aha. Kusudia kuwa mtu mwenye kibali. Be intentional about it.
Yes.
Ongeza kukusudia. Kibali sio bahati mbaya. Kibali ni matokeo ya makusudio.
Amen.
Are you people hearing what I'm saying?
Yes.
Kibali sio bahati mbaya. Kibali ni matokeo ya nini? Ya makusudio. I've told you many times, it doesn't take much to fail. Ukitaka kufail kwenye maisha hauhitaji kujitahidi. Acha kujitahidi. Na huko kuto kujitahidi kwako kutakusaidia kufeli. Yaani maisha yamedesigniwa kwa namna fulani hivi, yameumbwa kukusaidia kufeli. Ukitaka vitu vibaya vitokee kwenye maisha yako, hauhitaji kuhangaika. Wewe kaa tu, do nothing. Vitu vibaya kimoja baada ya kingine vitaendelea kuingia. Lakini kama unataka kuwa na maisha bora, kama unataka kuexcel katika maisha, lazima iwe ni kwa kukusudia. Hakuna vitu vizuri vinatokea kwenye maisha ya watu bila makusudio. Ni vichache sana. Kati ya bahati mbaya na bahati nzuri, zipi ni nyingi kwenye maisha? Hawataki. Lakini ndio ukweli. Kati ya bahati mbaya na bahati nzuri, bahati mbaya ni nyingi sana. Bahati mbaya au hivi wewe ni lini mara mwisho umesikia bahati nzuri? Kila ukisikia bahati unasikia watu wanasema kwa bahati mbaya, kwa bahati mbaya, kwa bahati mbaya. Bahati mbaya ziko everywhere. Hauhitaji kujitahidi ili bahati mbaya zikupate. Unahitaji tu kuwa hai. Qualification pekee ya bahati mbaya kuja kwenye maisha yako, just be alive, stay alive. Ila bahati nzuri sio kwamba hazitokei, zinatokea, lakini watu hawataki hata kuziita kama ni bahati kwa sababu wamezihangaikia. Hawajaelewa. Good things will come, lakini ni kwa kuvipambania sana.
You know the beauty of life ni kwamba Mungu hakuamulii maswala kwamba amekuweka pembeni alafu yeye ndo anaendesha. No, you are at the center of your life. Wewe unaamua pamoja na Mungu. That is the beauty of life. Kwa sababu wewe na Mungu mnaweza mkaumba aina ya maisha ambayo mnayataka together, kwa pamoja. I was talking to a friend, akaniambia, Pastor, kuna aina mbili za kibali. Nikamwambia, all ears, all ears. Akasema kuna kibali cha kuzaliwa nacho. Nikasema okay. Hiyo na yenyewe ni yenyewe. Kuna kibali cha nini? Cha kuzaliwa nacho. Nimempenda Yakobo, Esau nimemkataa. Wamefanya nini hawa? Hawajafanya kizuri, hawajafanya kibaya, ila tu wanataka kuzaliwa. Kwa by default kuna mmoja amependwa, kuna mwingine hajapendwa. Have you noticed kwamba kuna watu wana kibali tangu kuzaliwa kwao? Eh? Yaani mtoto anazaliwa hivi hajatenda jema au baya, amekuwa guilty of kibali. Kuzaliwa kwake tu kila mtu anampenda yani. Hawawagi wengi sana ila wako. Naomba watoto wako wawe kwenye hiyo list. Sasa wewe, haya maneno niliyosema sio maneno tu. Kwani wewe eti hivi akina mama hivi ukioga na mtoto tumboni wewe uwaga unaomba nini? Unaomba tu wachawi wote. Hata kama muangalie mtoto basi peke yake. Prophesy. Wewe unaweza ukaamua mtoto wako anakujaje duniani. It is in your power to choose. Mwanangu atakuwa na kibali cha ajabu. Kuna vibali watoto vibali vyao vinaanzia tangu wakiwa tumboni yani. Yaani mama amepata ujauzito, yani watu tu yani wanatokea kila kona, yani wana excitement, yani wana they are happy. Unashangaa tu mama tangu alipopata huyo mtoto kuna vitu tu, kuna namna vinajipanga hata yeye hawezi kuelezea. Na kuna watoto sasa, you were doing just fine tangu ulipopata huo ujauzito, ni kama majini yote duniani yameanza kukufuata, majanga yote duniani yameanza kukufuata. It is a sign. Hallelujah. Nimefikaje huko? Nilikuwa nasema mimi naongea sana ndio maana sifikagi mwisho wa notes zangu. Unaona sasa? Focus. Ngoja tu nimalizie. Kibali cha kuzaliwa na kibali cha kukipata. Si ndio? Yaani mtoto, kwa sababu kama tukiishia tu kwenye cha kuzaliwa, maana yake ambao hatukuzaliwa navyo, kwa sababu kuna wengine tunajua hatukuzaliwa nazo. Is there hope for us? Yes. Kuna manuva za kufanya ili uwe na kibali kwenye haya maisha. Hatua ya kwanza inaanza na kukusudia kusema mimi ninataka niwe ni mtu mwenye kibali. Hiyo itakusaidia kuchagua aina ya mwenendo unaoleta kibali, kwa sababu kibali kinabebwa na mwenendo, kinabebwa na aina ya maisha. Hata wale waliozaliwa na kibali wakikosa mwenendo fulani wa maisha, unakuta walikuwa na kibali wakati wanaanza, lakini walipokuwa wakawa na uchaguzi wa aina ya maisha wanataka kuishi, wakachagua aina ya maisha ambayo yakafunika kile kibali cha Mungu kisionekane juu ya maisha yao. Isn't that true? Mtoto ambaye alikuwa na future, everybody is celebrating them. Sasa hivi kila mtu anamuogopa. Choice. Hallelujah. Intentionality. Intentionality. Lima shamba uone, usipolipambania sio kwamba halitazaa, ila litazaa ambavyo hauvitaki. Ili upate aina ya mavuno unayotaka kwenye shamba la maisha yako, lazima ulipambanie sana. Kama maisha yako yatakuwa ni kibali, lazima uyapambanie. Hallelujah. I said hallelujah. I said hallelujah. I was thinking, bila kujali Taarifa zinasema dunia iko kwenye mporomoko wa uchumi kiasi gani. Nenda kaangalie makampuni ya vinywaji, labda makampuni ya simu, yenyewe yanaongezeka tu hivi kwenye kujitangaza. Pita huku bango. Hivyo yale mabango unafikiriaga ni nini? Pita huku bango, pita huku bango, matangazo kwenye redio, matangazo kwenye TV. Ukuaji wa haya makampuni sio bahati. Wako, yani unaona ni watu ambao wako very intentional yani. Bila kujali uchumi unaendaje, bila kujali nini kinatokea, they are very intentional kuhakikisha kwamba bado wanabakiza relevance yao kwa watu, kwa wateja wao. Sisi ndio watu ambao tunaamini kwamba tukimwachia Mungu yeye atafix mambo. No. You must learn to fight for your stuffs. Hallelujah. Hakuna growth, watu wa Mungu, ambayo inatokea tu yenyewe bap. Hivyo hivyo kibali na chenyewe hakitokei tu bap. Kusudia kwamba mimi nitakuwa na maisha ambayo yatanifanya niwe relevant kwa dunia yangu. You become too relevant to be ignored. Mwambie mwenzako, too relevant to be ignored. Hicho ni kinani? Kimakonde. Hallelujah. Intentionality. Hiyo ndo inayoamua uishi aina gani ya maisha ambayo yatakupa kibali kwa watu. Is that true? Jambo la pili. Sema nimeamua kuwa mtu mwenye kibali. Tena nimeamua kuwa mtu mwenye kibali. Nimeamua kuwa mtu mwenye kibali. Aha, hayo maamuzi yanakupa aina ya maisha, si ndio? Maisha ambayo yanaleta kibali kwenye, yanakupa kibali kwa watu. Number 2, ongeza uwezo kuwa mtu mwenye matokeo. Ongeza uwezo, chagua kuwa mtu mwenye matokeo. I found out hakuna kitu kitakufanya ukubalike kwenye haya maisha kama uwezo. Kuwa mtu mwenye matokeo. Watu wanaweza wasiipende rangi yako, wanaweza wasiipende jinsia yako, wanaweza wasilipende taifa unalotokea, lakini watu hawawezi kubishana na matokeo. Matokeo yatakutengenezea nafasi mahali ambapo watu wangeweza kukukataa. Uwezo utakutengenezea nafasi mahali ambapo watu wangeweza kukukataa. Uwezo ulimtengenezea Daniel nafasi katika nchi ya utumwa. He was too relevant to be ignored. Daniel ndo mtu ambaye alitumika na wafalme wanne nyakati tofauti tofauti. I want to think about that. Yaani mfikirie mtu ambaye mfalme wa kwanza akija anafanya naye kazi, alafu kwa sababu ya matokeo yake inasomeka record. Mfalme wa pili anapokuja anashauriwa, ukitaka kufanya vizuri kwenye ufalme wako usimkose Danieli kwenye kabineti yako. Hapa hatuongelei maombi, hatuongelei kichwa, tunaongelea matokeo. This guy alikuwa useful kwa wafalme. Wafalme hawachukui mtu yoyote, wanachukua mtu ambaye anawarahisishia mambo, ambaye anaongeza ufanisi kwenye serikali yao. Na hawa wafalme wote wanne hawakuwa marafiki, kuna ambao walikuwa ni maadui. Yaani mtu alikuwa anatumika na mfalme ambaye alikuwa ni adui yako. Wewe unakuja kuwa mfalme, unamchukua yule mtu. Unajua ukimchukua mtu wa adui yako ni kama umemchukua adui yako. Au mnaonaje? Lakini ana matokeo sasa, na wewe unayataka hayo matokeo. Na mfalme alisema hivi, tumeona kwamba roho ya miungu inakaa ndani yako. Watu wa Mungu, haleluya. Watu wa Mungu, haleluya. Hizi story tukizisoma zinaonekana ni rahisi, lakini kuwa na nafasi ambayo Daniel alikuwa nayo kwenye nchi ya utumwa, tena sio tu nchi, Babeli. Competition ilikuwa stiff Babeli, kwa sababu ulikuwa ni ufalme, ndo ufalme mkubwa kuliko falme zote duniani back then. Kwa hakupewa nafasi kwa sababu kulikuwa na uhaba wa watu. No, alipewa nafasi kwa sababu hakuwa na mshindani. Unaweza kujidevelop kiuwezo katikati ya ushindani ambao ni stiff, bado relevance yako ikaonekana.
Kuna watu wapo kazini kwa sababu wamehurumiwa na mabosi zao. Yaani bosi hivi akikuangaliaga hivi anasikia tu kukuhurumia, ila kwa kweli hii dogo sijui nilifute kazi. Yaani wewe ambaye ukiweko na usipokuweko hamna tofauti. Alafu kuna kina Yesu anapokutana na Martha anasema kama ungekuweko kakaangu asingekufa. Nyie mnasikia ugumu wa hiyo sentensi? Kama ungekuweko kakaangu asingefanya nini? Asingekufa. Manake amekufa kwa sababu haukuweko. Kuna vitu vinakufa usipokuweko, au wewe vinakufa ukiweko. Kwa hiyo kuna watu wana grace ya kuharibu mambo. Yaani akiweko ni kama dunia inazunguka hivi, yani vitu vinaenda havieleweki. Asipokuweko mnasema hi, thank God. Oh. That is not you. Hallelujah. I said that is not you. Unakuwa relevant kiasi kwamba hauwezi kupuuzwa. Kuna watu kuna kale kamim kanasema sisi ndo wale watoto ambao wazazi wenu walisema msicheze na sisi. Unafikiri sifa sasa? Oh, unafikiri sifa? Sasa, yani sisi ndo ile mifano mibaya. Bora sasa iwe uwe mmegeuka kuwa wema. Kwa sababu mnaweza kuwa bado sema I am too relevant to be ignored. Haya maisha, mtu wa Mungu, utakuwa relevant kama kila wakati unapambana kuongeza ujuzi. Kama kila wakati unapambana kuongeza ujuzi, unapambana kuongeza uwezo wa kutatua changamoto. Usiwe kwenye nafasi kwa sababu umehurumiwa, uwe kwenye nafasi kwa sababu umestahili. Kibali kinafanya kazi na nini? Na uwezo, capacity. Kibali kinafanya kazi na matokeo. Nimekwambia mwanzo, watu wanaweza kubishana na wewe lakini hawawezi kubishana na matokeo ambayo umeyazalisha. Na matokeo ndo ambayo yataforce kwamba uwe relevant, yataforce kwamba uwe na nafasi miongoni mwa watu ambao labda wasingekupenda kivinginevyo. Ni Isaya sura 60 mstari wa kwanza, na anaposema inuka uangaze. Haleluya. Inuka uangaze kwa kuwa nuru yako imekuijia. Alafu anasemaje? Wafalme, are you there? Anasemaje? Chap chap basi.
Ondoka uangaze, kwa kuwa nuru yako imekuja, na utukufu wa Bwana umekuzukia.
Endelea sasa na wewe vipi?
Maana tazama, giza litaifunika dunia, na giza kuu litazifunika kabila za watu. Bali Bwana atakuzukia wewe, na utukufu wake utaonekana juu yako.
Mstari wa 3.
Na mataifa wataijilia nuru yako, na wafalme kuujia mwanga wa kuzuka kwako.
Mataifa wataijia nini? Nuru yako, na wafalme
Na kuujia mwanga wa kuzuka kwako.
kujia mwanga wa kuzuka kwako. Kumbuka tunaongelea habari za kupata kibali mbele za watu wakuu. Anasema kuna kitu kinaweza kuwavuta wafalme kwenye maisha yako unapoangaza. Unapoangaza, unapokuwa mtu mwenye matokeo, unapokuwa mtu mwenye ubora, wafalme wanavutwa. Anasema wataujia mwanga wa kuangaza kwako. It means kama hawaji, hauangazi vizuri. Kipimo kimojawapo kwamba unaangaza vizuri ni kuangalia watu wanaovutwa kwenye maisha yako. Kama wamekuzunguka watu wanyonge wanyonge tu, hauangazi vizuri. Ukiangaza vizuri, wafalme wanavutwa kwenye maisha yako, watu wakuu wanavutwa kwenye maisha yako. Watu wakuu wanavutwa na ukuu. Watu wa Mungu, haleluya. Fanya mambo yako mpaka wateja wako wawe wafalme. Kwa sababu mfalme akikulipa hanegotiate. Wewe bidhaa 10,000 unauza 7,000. Kutana na Barnabas. We nipunguzie wewe. Maisha yanakuwa magumu. Fanya mambo yako mpaka mtu mmoja alisema hivi, Haujapigiwa makofi mpaka wanaokupigia makofi ni wafalme. Wewe unaridhika ukipigiwa makofi hadi ambao makofi yao hayana maana yoyote, unaridhika, unafurahi mwenyewe, unaona umetoboa mwenyewe, umemaliza kila kitu. Mpaka siku upigiwe makofi. Unajua kuna watu wanakupigia makofi mpaka unashtuka. Hiyo ndio siku sasa unajua nimetikisa. Hawa wamepiga makofi, hawa wamekuwa wateja wangu, hawa wameni acknowledge. Remember, inaanza na intentionality. Usipokuwa na makusudio utakuwa ni mtu ambaye unafanya vitu kikawaida sana, na matokeo yake yanakuwa ya kawaida, na wanaovutwa kwenye maisha yako wanakuwa wa kawaida. Ili wasio wa kawaida waje kwenye maisha yako, lazima uwe na matokeo yasiyokuwa ya kawaida, na haiwezekani kama haujakusudia kuwa na aina hiyo ya maisha. Ongeza kukusudia, intentionality. Haleluya. Kama uko na mimi, haleluya. Kama kanisa, aina ya watu wanaokuja sisi ndo tunaoamua. Basi waniache. Wewe umenielewa wewe. Kuna makanisa ukiendaga unakuta kuna aina fulani tu ya watu, na makanisa mengine aina fulani tu ya watu. Kuna makanisa ukienda unakuta tu hivi kuna watu ambao kila ukiwaangalia unaona kama vile wana mapungufu fulani kwenye akili. Ni bahati mbaya naongea hivi, lakini wewe unajua ni ukweli, si ndio? Yaani kama hivi watu ambao kama wamedata fulani hivi. Na kuna makanisa ukienda wako watu smart. Na kuna makanisa ukienda vijana. Na kuna makanisa ukienda haukuti vijana, akina mama tu wenye miaka kuanzia 70. Mbona mmecheka nyie? Nimeongea kwa uzuri. Unajua kanisa lisilokuwa na akina mama lina matatizo sana. Kanisa lisilokuwa na wazee, yaani eti sisi kanisa letu ni la vijana, usifurahi, usifikie sifa. Tunahitaji akina mama watu wazima church. Tunahitaji akina baba watu wazima church. Lakini ipo katika sisi kuamua. Watu wanaovutwa kwenye maisha yako, wewe ndio unayeamua waje watu wa aina gani. Kwa sababu ya approach utakazotumia, kwa sababu ya vitu ambavyo utakuwa ukivifanya. Kama ninafanikiwa kuongea na wewe, sema amen. Saidia kumuuliza mwenzako, wateja wako ni watu gani wewe? Siri eti? Matokeo, uwezo, si ndio? Haleluya. Kilichomtoa Yusufu magerezani, mahali pa maficho aliposahaulika, kuletwa ikulu mbele ya mtu mkuu, mfalme Farao, ni nini? Uwezo. Kilichomtoa Daudi mafichoni, porini, kuchunga kondoo, kumleta ikulu ni nini? Uwezo. Uwezo huwaga unajua kuwatoa mahali wasipostahili kuwa, kwa sababu mtu mwenye uwezo hatakiwi kukaa mafichoni. Kwa uwezo utaanza kupiga kelele, utaanza kutafuta namna ya kumtoa mafichoni, umlete mahali anapofanania kuwa. Watu wa Mungu, haijalishi uko wapi kwenye maisha, mahali pa juu ni kwa ajili yako. Namna ya kupafikia, jenga uwezo, ongeza capacity. You belong to the top. Hakuna kitu kina kelele kama uwezo. Ni vigumu sana kuto kumnotice mtu mwenye uwezo. Watu wasikutambue kwa kelele zako, watu wakutambue kwa uwezo wako. Waimbaji wanajua, mnaweza mkakutana hivi kufanya mazoezi. Kuna mtu yani hata kabla mjaanza kufanya zoezi, kuna namna anajaribu kuambia kwamba mimi ndo chuma yani. Sio, unaelewa? Nyie kuna watu wanajiamini kwenye hamna. Alafu kuna watu hapo hapo kama vile hamna anachojua yani. Ufike sasa muda wa show, Mbwembwe nyingi, matokeo kidogo. Na kuna mtu hakufikiriwa kama ana matokeo. Shika tu kama mic hivi mnaona yani radi, yani mioto. Mtu yuko vizuri. Yesu alisema hivi, Yesu alisema hivi. Usipende kujitambulisha kwa kujionesha. Usipende kujitambulisha kwa kusema jamani mimi ndiye. Niwekeni kiti cha mbele. Yesu alisema hivi, wewe ukienda sehemu usikimbilie kukaa viti vya mbele, kaa tu mahali pa kawaida tu. Alafu watu watakunotice wenyewe. Hakuna raha kama ulikaa kule nyuma alafu watu wakakuchukua wakasema kwa wewe hautoshani kukaa huku, wewe unatoshana kukaa huku mbele. Kibali kitakuleta mahali pa juu. Kibali kitakuleta nini? Uwezo utakuleta mbele, si ndio? Mnamkumbuka Yefta alikataliwa kwa matusi, kwa kashfa, hakutaka kujitetea. Waamuzi 11 na 12, si ndio? Sura 11 na 12 Waamuzi. Wakamkataa wakasema sijui hufai vipi na vipi, hakujitetea. Akaondoka, akaenda kujificha, akakaa chimbo. Watu wa Mungu, kuna wakati maisha yakiwa yanakupiga yanakukatakataa, jifunze ku withdraw. Rudi nyuma, kajichimbie, kajijengee uwezo. Ukikumbuka wamenikataa kwa sababu uwezo wangu haujatosha. Na uwezo unachukua muda kuujenga. So Yefta akaondoka, akaenda mafichoni. Maandiko yanasema baadaye walirudi kumtafuta. Tunaomba urudi kwenye taifa lako ukatusaidie kupigana na adui zetu. Na watu wakirudi wenyewe kukutafuta, unavyo negotiate deals ni tofauti. Wakristo waseme amen. Wakristo waseme amen. Usiwe na kelele kuliko uwezo. Tengeneza uwezo, uwezo utakuongelea. Nimekwambia hakuna watu wanaweza kupuuza uwezo, mtu wa Mungu. Ukiona wanakupuuza, haujafika vizuri kwenye viwango. Kabla jina lako umetanguliza vyeo kama saba. Mtume mkuu, nabii wa siku za mwisho, mwalimu wa walimu. Nipeni, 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 nipeni. Mjenzi mwenye hekima, the Alpha and Omega, the unshakable shaker, one man army, Michael. Bio kibao, afu ndo unaweka pale kajina kako. Haya sasa, wewe ufufuo na uzima, njoo tupe matokeo. Hamna kitu brother, tokeo halionekani, yani unapambana, tokeo halitokei. Alafu kuna mtu anakuja hana cheo hata kimoja. Kwa jina la Yesu. Imeisha hiyo. Wewe title nyingi. Wazee waliotisha, walioleta uamsho kwenye dunia hii hawakuwa na vyeo. Majina yao walikuwa wanajitaga kama yalivyo. Nenda kasome vitabu vya Kenneth Hagin. Si unaona nilivyomtamka? Ndio hivyo hivyo alivyokuwa anaandika Kenneth Hagin. Ni mhubiri gani anayefanya vizuri ambaye hajawa impacted na Kenneth Hagin? Na ashafariki siku nyingi sana. W.E. Kenyon. Walikuwa wakijiongezea vyeo, unajua anajitaji brother. Brother Hagin. Brother Kenyon. Kuna mtu ukimuita brother umeisha. What do you think? Wewe hivi unanichukuliaje? Unaniita brother? Unataka watu hivi wakikuaddress hivi watetemeke, yani wasiruke hata kipengele hata kimoja. Oral Roberts. Mtu huyo Oral Roberts. Nenda katafute matokeo. John G. Lake. Njoo Bongo sasa. Njoo Bongo. Njoo Bongo. Njoo Bongo. Njoo Bongo. Hujafika ba wewe bado hujakutana na watu, njoo Bongo. Titles, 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 matokeo hamna. What is that? I told you that day nikasema mtu ukimwita yeye bila kutanguliza hivyo vyeo anakasirika. Ila yeye akiwa anamuongelea Yesu anasema tu Yesu.
Yesu akasema, yani yeye haweki vyeo, hasemi hata Bwana Yesu, hasemi hata Mwokozi Yesu. Anasema tu Yesu. Ila yeye ukimtaja tu jina lake Eli, tena ndo upitilize useme Eliudi. Paulo akasema, Biblia yenyewe angalau imeweka heshima, imesema Mtume Paulo. Yeye mwenyewe alivyokuwa anajitambulisha anasema Paul the Apostle. Wewe unamuita bila mtume, alafu wewe tukikugusa tukikuita bila cheo unataka kutuua. Wacheka. Praise the Lord. Tusipende vyeo, tupende kuwa watu wa matokeo. Kuwa tu mtu fulani hivi simple, lakini ikifika kwenye matokeo una deliver kuliko wanavyotarajia. Watu waje hivi wakitegemea machache, wakutane na mengi kuliko umewatengenezea appetite. Sikiza, usiwatengenezee watu appetite ya vitu ambavyo hawezi kuwapa, watakuchukia. Wafu watafufuliwa. Uwe na uhakika watafufuliwa wakija. Hivi sisi tuna shida gani? Kwani ukisema tu mkutano wa injili jamani, tutamhubiri Yesu, kuna shida gani? Ameletwa mfu, mnaanza kukimbia wakati mliweka kwenye matangazo wenyewe. Praise the Lord. I said hallelujah. Ishi tu maisha simple, lakini jenga capacity. Ikitokea nafasi ya kufanya, fanya kuliko vyeo vyako. Fanya kuliko muonekano wako. Ni kama mtu fulani hivi kakipewaga vitu havifi mikononi, vitu vinatokea, vinaishi. Unakuwa na hiyo record. Hakuna watu watakosa kukukubali ukiwa na aina hiyo ya akili. Sema matokeo yanaleta kibali. Sema tena matokeo yanaleta kibali. Sema tena uwezo unaleta kibali. Unataka kibali kisichokuwa na kikomo? Ongezeka katika matokeo. Kama niko sawa sema amen. Kama niko sawa sema amen. Mbinu ya kutoa zawadi. Hii ni mbinu ya kivita. Zawadi ni mbinu ya kivita, wazee wenzangu. Kitu kingine kinachochochea kibali, zawadi. Bishop Amon aliongelea kidogo hapa last time, si ndio? Na kama mkikumbuka, nafikiri ni ibada ya kwanza au ibada ya pili sisi kuja hapa, tuliongelea sana ya mambo siku ile. Zawadi. Mithali 16 mstari wa 18. Or rather Mithali 18 mstari wa 16. Mithali 18 mstari wa 16 anasema hivi: zawadi ya mtu humpatia nafasi. Please, let's go there. No, na kusi twende hapo. Fungua hiyo Biblia yako. Mithali 18 mstari wa 16. Sema mimi ni mtu smart.
Mimi ni mtu smart.
Nina kibali mbele za watu wakuu.
Nina kibali mbele za watu wangu.
Sema tena mimi ni mtu smart.
Mimi ni mtu smart.
Nina kibali mbele za watu wakuu. Na kusomea mstari wa 18 na wa 17 anasema hivi: zawadi ya mtu humpatia nafasi, humleta mbele ya watu wakuu. Zawadi ya mtu humpatia nini? Nafasi, inamleta mbele ya watu wakuu. Zawadi ya mtu inampatia nafasi, humleta mbele ya watu wakuu. Watu wengi wametumia ili andiko vibaya hapo kwenye zawadi, wanamaanisha eti vile vipawa. Wale ambao mmepita Kasfeta najua mlifundishwa ili andiko. Zawadi ya mtu, kipawa cha mtu kinamfanyia nafasi, kinamleta mbele ya watu wakuu. Is it true? Yes, it is true. Lakini ili andiko aliongelea vipawa. Ili andiko linaongelea zawadi hii, zawadi. Anasema zawadi ya mtu inamfanyia nafasi, inamleta mbele ya watu wakuu. Ukitaka kuingia mahali ambapo unajiona kabisa hauna nafasi, moja kati ya njia za kukupeleka pale ni zawadi. Maanake zawadi huwa inafungua milango mahali ambapo usingeweza kuingia kivinginevyo. Anasema humleta, zawadi inakuleta mbele ya watu wakuu.
Wote tunataka kuwa mbele ya watu wakuu. Njia mojawapo ni zawadi. Jifunze art ya kutoa zawadi. Nimesema art ya kutoa zawadi. Art. Sio tu kutoa, namna unavyotoa zawadi ni jambo linajalisha sana. Wakristo haleluya. Wakristo haleluya. Watu wa Mungu haleluya. Zawadi ya maombi ipo na yenyewe tutaiongelea. Ila zawadi, can I show you examples? Yeah. So unataka kufika mbele ya watu wakuu, zawadi itakufanyia nafasi. Zawadi itakupeleka mbele ya watu wakuu. Amen. I said amen. Nilikuwa nimeandika notes hapa kukukumbusha kuhusu kutoa zawadi kwa wazazi. Do you do that? Unapeleka zawadi kwa wazee? Ni lini mara ya mwisho umewapelekea wazee wako zawadi? Like zawadi kabisa, sio zile za kupeana, sio zile za kusema una 20,000 hapo, sio hizo. Zawadi yani hivi umepanga ukiwa na akili zako timamu kwa kukusudia kwamba natafuta kitu cha kumpelekea mamangu, cha kumpelekea babangu, cha kumpelekea mlezi wangu. I've told you many times, walokole tunajitahidi sana kujibidisha kwa wazazi wetu katika imani kuliko tunavyojibidisha kwa wazazi wetu wa kimwili. And that is a very serious error. Na anayeongea na wewe ni mchungaji. Yaani mema mnayoyafanya kwa pastors, mngegeuza myapeleke kwa wazazi, mngeona shift ambayo sio ya kawaida. Watu waliojitaabisha kukulea wanastahili jasho lako. Sio malipo, ni shukurani. Na si kwamba usipowapa inakupunguzia chochote kwao. No, you are still their son. Bado ni binti yao. Lakini kuna namna zawadi na kufanyia nafasi kwenye moyo wa mzazi. Na remember, kuna baraka ya wazazi wa kimwili ambayo mtu pekee anayeweza kuiachilia kwako ni huyo mtu, sio baba wa kiroho. Yaani na this is why tunawaambia wazazi pia, please, kila mzazi ni minister. Kila mzazi ni mhudumu wa kiroho. Mungu anapokupa uwezo wa kuzaa, anakuwa pia amekupa uwezo wa kubariki uliyemzaa. Mungu anapokupa uwezo wa kulea, anakupa baraka ya kumpa huyo unayemlea. Ndio maana unatakiwa ujifunze kutamka baraka, ujifunze kubariki uzao wako. Kwa sababu kuna aina ya baraka inaweza kuingia kwa watoto kupitia mzazi peke yake. Haiwezi kutoka kwa mchungaji. Tujifunze kubalance haya mambo, watu wa Mungu, mnanisikia? Tujifunze kubalance haya mambo. Sisi watu wa kiroho, sisi wazazi wa kiroho tumekukuta tayari ukiwa na wazazi wa kimwili. Na kwa asilimia kubwa wazazi wako wa kimwili ukute hata ndo walikuwa wazazi wa kiroho pia. Si ndo waliokufundisha Biblia wewe? Si ndo waliokupeleka kanisani wewe? Wali play part ya huduma ya kiroho kwako. Kuna wengine wetu hapa kumjua Mungu kwetu kumeamuliwa na ambacho wazazi wetu walifanya. Kama wewe ni shahidi na mimi, amen. Oh yeah. Take your offering, peleka kwa mzee, peleka kwa mamako. Wakati mwingine mtego uko hapa, ukileta kwa pastor, mimi najua cha kufanya na wewe. Najua maombi, nina misamiati mikubwa ya maombi, na unajua wiki tu iliyopita nimetoka mlimani. Kwa unapoleta unakuja unajua pastor atashusha moto. Ukimpima mzee wako nyumbani hajui hata kuomba.
Kuna wakati kama kuna uchaguzi hivyo kusema unakuja kwa Mountain of Fire, Upper Court Revival, Kwa sababu unajua nitatamka matamko ya ajabu, nitashusha mnyoto, nitaachilia radi. Sikia mtu wa Mungu, I've told you many times, mzazi hahitaji kujua kuomba ili kukubariki. Anahitaji tu kufurahi. Ile furaha yake ndio baraka kwenye maisha yako. Vile wanavyosemaga, Mungu akubariki mwanangu. Huwezi kujua hiyo Mungu akubariki hiyo. Hiyo ni kubwa kuliko maombi ya masaa 8. Hakikisha unaufurahisha moyo wa mzazi wako. Hakikisha umetia tabasamu kwenye moyo wa mlezi wako. To just remind them. Wakati mwingine hata message tu, watumie message. Oh, you don't do that. Na uzee wangu juzi nimemtumia mzee wangu message nikasema, Papa, I will one day make you proud. Akasema, I already am proud of you. Nikasema, hujaelewa. Nilimaanisha ile pride ile yani ya kusema, we, huyu mwanangu njoo, njoo. Njoo muone mwanangu. Ile ile ya proud ambayo yani hata kama mambo yako magumu kiasi gani, ukinifikiri tu unavyoenda kulala basi furaha inarudi. Ukimwandikia mzee kama message kama yako, kuna mawili akwambie, acha ujinga basi, fanya kazi. Au yani hivyo penye hivyo amefurahi, ila tu kuna namna hivi. Au akupigia simu, I have faith in you. Hallelujah. Do that. Do that. Praise the Lord. Leteni zawadi kwetu pia wachungaji, maana nisiishie kujivua. Hawa binadamu bwana, hawa binadamu. Ha, mchungaji ulisema mwenyewe, tulikusikia mwenyewe ulisema. Ulisema mwenyewe. Lini mara mwisho ulileta zawadi kwa mchungaji wako? Tena mniangalie usoni. Maana ninasema na ninyi. Eti lini mara ona hawa eti wanaona aibu. Lengo ndio hili, muone aibu ndio. Yaani ndio lengo yani. Eti lini mara mwisho ulileta wewe unaletaga maombi. Ya, nimekumbuka. No, it is not right. Mtu mwenyewe mimi kweli jamani, kweli mimi unashindwa kuniletea zawadi. Nikuoneshe ile andiko. Limekuja tu hapa chap, niko Ngoja nilitafute. Bwana sifiwe. Mwambie mwenzako peleka zawadi kwa mchungaji. Mwambie hiyo hatani hiyo yuko serious kabisa hiyo. Ameelewa au amegoma? Hataki. Ili kanisa litakuwa gumu sana kwake. Bwana, mbona siione? Because of the anointing. Hamwezi kuiona. Na, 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 na. Haleluya. Hamna ninakoenda, lazima nipate ile andiko. Linasema hivi. Kwa nini akili haitulii? Linasema hivi. Nitafutieni basi. Linasema eti linasemaje? Bandugu. Basi uwaga tuna Google maandiko.
I have given you charge over. Najua yote hayana maana yoyote. Offerings. Jamani, naomba liwe ni lenyewe. Ewa. 18 Hesabu mstari wa 8. Tada. Haya, twende kazi. Sikia, nataka nielezee ile andiko kwa sababu linahusu makuhani, lakini lina apply pia kwa wazazi. Listen. Hey, wait, before ni explain hiyo. Listen, unapopeleka zawadi kwa wazazi au kwa walezi, usipeleke tu kuifurahisha mioyo yao. Peleka kuheshimu upako ambao uko juu yao, kwa sababu hakuna mzazi ambaye hana upako wa kumbariki mwanae. Wewe toa kuheshimu ile grace. Yaani zaidi tu ya kumwambia asante, zaidi tu ya kufurahisha moyo wake. Kuna kitu you are looking for that oil, ule upako ambao uko juu yake kama mzazi wa kumbariki mwana. You discern the anointing. Nipe hiyo mambo. 18 mstari wa 8.
Kisha Bwana akamwambia Haruni, tazama, nimekupa wewe ulinzi wa sadaka zangu za kuinuliwa.
Sadaka?
Zangu za kuinuliwa.
Sadaka nini kanisa?
Zangu
So Mungu anasema ni za nani? Za kwake, za kwake.
za wana.
Aha.
Maana vitu vyote vya hao wana wa Israel vilivyowekwa wakfu, nimekupa wewe na wanao vitu hivyo kwa ajili ya kule kutiwa mafuta kwenu.
Kwa ajili ya kule kutiwa mafuta kwenu. Thank you. Are you seeing this? Anasema hizi sadaka ni zangu, lakini nimewaamuru watu wangu wazilete kwenu kwa sababu ya kule kutiwa mafuta kwenu, kwa sababu ya upako ulio juu yenu. What am I saying? I'm saying we bring offerings to men of God. Sio kwa sababu yao tu peke yao, sio tu kuwashukuru kwamba wamejitoa kwa ajili yetu na wanajihangaisha kwa ajili yetu. No, ni kwa sababu tunaheshimu upako ambao uko juu yao. Never bring an offering kwa mtu wa Mungu bila kuwa na hiyo discerning ndani yako ya upako ambao uko juu yake. It is the anointing that you are hunting. Are you people hearing what I'm saying? Why is this important? Niwaambie ukweli katika Bwana. Sadaka zina namna fulani hivi ya kutikisa viuno vya neema ya mtu wa Mungu. Sadaka zina namna fulani ya kutikisa viuno vya neema ya mtu wa Mungu. In respect to the anointing, kwa heshima ya upako ambao uko juu ya huyo mtu wa Mungu ambaye anasimama kwenye maisha yako, unapeleka zawadi, unapeleka sadaka. Ndo namna ya kuprovoke yale mafuta yaliyo juu yake yafanye kazi kwenye maisha yako. Kwa sababu haitoshi mtu wa Mungu kukufundisha. Wewe ukisikiaga wito unafikiri nini? Wito ni neema, ni upako ambao Mungu ameweka juu ya mtu kwa ajili ya watu wengine. Kufundisha ni sehemu ndogo tu. There is a bigger thing a man of God should do. Anatakiwa kutransfer au kuhudumu neema ambazo Mungu ameweka juu yake zije kwenye maisha yako. Are you hearing what I'm saying? Mnanisikia watu wa Mungu? Na hizo neema ndo ambazo zinawatengeneza watu wa Mungu. So, check this. Kunakuwa kuna transaction. Sio kwamba unanunua, unaleta zawadi kwa kuheshimu mafuta. Alafu mtumishi wa Mungu kazi yake ni kuhudumu hayo mafuta yaje kwenye maisha yako. Ndio maana unatakiwa kuwa very careful na maneno ya baraka ambayo mtu wa Mungu anayatamka juu ya maisha yako. If you're not careful, nisikizeni watu wa Mungu, kama msipokuwa makini, watu ambao wako mbali watanufaika na utumishi huu kuliko ninyi ambao mko hapa karibu. Kwa sababu wewe unachoishia kufanya ni kusikiliza mahubiri mazuri peke yake. Wenzako hawayasikilizi kama wewe kwa sababu hawapo, wanapata viklipu vidogo vidogo. Ila baada ya kusikiza wanaona tunatakiwa tupande mbegu yetu pale. Kwa unakuta grace iliyo ndani ya nyumba inafanya kazi kwa watu wa nje kuliko watu wa ndani. It is an error. Watoto wa wachungaji wangapi wanapelekaga sadaka kwa baba zao? Kusema man of God, nimeleta sadaka.
Nimeleta sadaka hii. Yaani kwa baba, baba ni mchungaji, alafu eti mtoto anapeleka sadaka. Sio kama baba wa kimwili, anapeleka kama kwa mchungaji wake. They don't do that. Lakini tukienda sisi wageni makanisani huko, ndio wanachanganyikiwa, wanaenda hadi kuuza vitu walivyo navyo. Mtu wa Mungu amekuja. You are very ignorant. Umekuwa na mtu wa Mungu miongoni mwako miaka yote na hujajua kumheshimu. Mnafanya vizuri kuniangalia. Mnafanya vizuri sana. Mnatakiwa mniangalie hivyo hivyo. Leteni hela, sawa? Kwangu. Mwe mnaleta hela, wewe unapita mwaka hujaleta hela. Una shida gani? Una matatizo gani? Kila siku unaleta prayer point. Mchungaji. Kazini. Ila nyie kuna watu mna mioyo migumu ila nyie. Pastor, kaa tu mtumishi wa Mungu. Pastor, tunapambania jambo fulani na mnamjua mchungaji wenu. Mimi ukiniambia pastor tupambanie hili jambo, ni kama dunia yote inasimama, naanza kupambana na jambo lako. Juzi Madam Edita amenikumbusha siku huyu binti alikuwa anafanya mtihani. Na ule mtihani ulikuwa unaamua kama anapanda cheo au anabaki mahali pamoja. So nilipojua nikawa nimetangulia masaa kadhaa kabla ya wakati wake wa mtihani. Nikaanza kuomba. Yaani yeye anapokuwa na zile tension za maandalizi ya mwisho yale. Sijui, nimesahau, sijui na nini. Mimi niko naomba. Wewe hujui kuwa mchungaji maana yake nini? Ndio maana unafikiri tukisemaga tunakuombea, unafikiri huko kusema tunakuombea ndio maombi yenyewe. Amna. I prayed, I prayed, I prayed. Yaani siku nili make sure kwamba muda huo masaa kadhaa yanikute niko kanisani. I prayed, anaingia kwenye mtihani, I am praying. Anamaliza, I am praying, nikaongeza lisala mwisho baadaye. Ameshamaliza lisali moja baadaye. I'm still praying. Haya, umepata sasa cheo. Simuongelee yeye sasa, yani naongelea mfano. Simuongelee yeye. Ni mfano tu. Praise the Lord. It is not right, si ndio? Are you buying it? No, kwa sababu I did it, nilifanya hata kabla hujaleta hela. Kwa hiyo sikufanya kwa sababu ya hela. Ila sasa unakausha, alafu siku hicho cheo ulichopandishwa kikiwa matatani sasa. Ulivyo mwaminifu sasa kunipigia simu. Yaani pastor. Sasa na mimi sitasema kwamba wewe mpuuzi mmoja. Inabidi tena tuombe. Sasa sisemi hivi kwa sababu nataka hela yako, japo ninaitaka. Ila sababu nini? Basi mkiniletaga napeleka mbinguni. Amna, nakula bro. Yaani ukileta hela, unaona hii suti? Nimependeza. Ushone nyingine sawa. Kwenye bajeti zako uangalie namna. Kwa hiyo hizi ni hela, lakini hizi sio hela zako. Hizi ni hela zangu tu mimi, kwa sababu kuna siku nimewahi kuingia kule mnakohesabiaga sadaka. Kuna siku nimewahi kuambia mnipe sadaka mnazohesabu. Wananileteaga kitabu ili tu nijue Mungu ametusaidia kiasi gani. Lakini I don't really siingiliagi hizi hela ambazo mnatoa sadaka hizi. I don't do that. Mama Jessa angekuwa hapa angewaambia. Rafiki yangu alikuja akaniambia unafanya makosa. Aliniuliza au niwatajie, mnamjua? Sio huyu, yule mwingine. Yule mwingine yule. Alikuja akasema basi mwenyewe unaona. Akaniuliza si tulikuwa tunaongea nini? Nikamwambia yani Mungu anatusaidia. Mimi sasa najivuna mwenyewe. Naambia mimi sigusaki kabisa sadaka, yani mimi kuna namna tu Mungu anayaweka maisha yangu, ila sigusi kabisa sadaka. Akasema mwenyewe unaona unafanya vizuri. Unawaua watu wako. Kula sadaka. Ananiambia mimi mafungu ya 10 yote ninayakula yote. Nikamwambia hii jamaa una moyo mgumu wewe.
Akasema, wewe mwamba una moyo mgumu. Yote, akasema yote nakula. Nikamwambia mimi hata fungu la moja sili bro. Sasa akasema hivi, inaonekana kama vile unafanya vizuri kwa sababu hiyo hela ndo ambayo inafanya mambo, tunanunua speaker, tunafanya nini. Lakini speaker sio mbadala wa mtu wa Mungu. Mtu wa Mungu anatakiwa kula pesa ya watu anaowachunga. Ndio baraka zinakuja kwenye maisha yao. Eh? Hilo jambo bado ni gumu sana. I'm telling you, as of now, I don't touch anything. Hizo pesa zote zinaenda huko, zinafanya mambo mengine. Kwa sisemi hivi kwa sababu ninawaza hela yako wewe na wewe. Hela gani? Hela gani? Wachungaji wanataka hela zetu. Wewe hela gani wewe unayoisemea wewe? Hela gani unayotoaga ya kusema wanataka hela zetu? Hela gani? Kabla hujaja wewe ulikuta tunasali chini ya mti. Kwa hiyo unafikiri ni hela yako ndio inatupa maisha? Tunakushukuru. Ila usije ukajichanganya kufikiri kwamba wewe ndo Alfa na Omega. Sio kweli. Si ndio watu wa Mungu? So tunapofundisha mambo sio kwa sababu ya tamaa. Ni kanuni ambazo watu wanatakiwa kuzijua. Siongelei mambo ya zawadi kwa boss kwa sababu pastor alitufundisha hapa, Bishop juzi kati alivyokuja, si ndio? Mpelekee bosi wako zawadi. Hey, haya mambo niliwaambiaga watu muda mrefu. Peleka usiseme Mungu ndo aliyenipa hii kazi. Alimtumia huyo mtu. Mwambie hii ni zawadi yangu ya shukurani, ni shukurani yangu tu kukuambia asante kwa kunifaa. Zawadi ya mtu inamfanyia nini? Nafasi. Inamleta mbele ya watu. Sema tena, zawadi inamfanyia mtu nafasi na kumleta mbele ya watu wakuu. Kwa hiyo sasa inabidi uanze na mimi, sawa? Si ndo zoezi? Ona hawa. Kwani mimi nitajuaje mnafanya huko makazini kama hamfanyi? Kama tumemwelewa mchungaji tuseme amen. Kama tumemwelewa mchungaji tuseme amen. Naomba dakika 10 nimalizie, ni sawa? Yaani hivyo nimeuliza ni sawa, sio kwamba nauliza kweli. Nakupa tu taarifa kwa sababu hata ukisema sio sawa sasa utanitoa hapa. Huwezi. Hallelujah. Praise the Lord. Esau alikuwa na ugomvi na Yakobo. Yakobo akamchukia. Esau akamchukia Yakobo. Yakobo alipojua kaka yake Esau amemchukia, siku anapoenda kukutana naye kwa mara ya kwanza, kabla hajaonana naye, maandiko yanasema akachagua zawadi. Sio akachukua, akachagua. Choice gifts. Akachagua, alafu akazituma kwa kaka yake. Huyu ni mtu ambaye alikuwa na akili nzuri sana. Anajua moyo wa mtu ukifunga, namna ya kufungua kabla ya maneno yako, tuma zawadi. Mtu akikukasirikia, sio tu unaanza kumtumia maandiko, samehe 7 mara 70. Walokole bana. Yaani hivyo ndo anataka kutubu hivyo, anakutumia kwanza andiko lile linasema samehe 7 mara 70. No, you don't do that. Usinitumie andiko nalo, tuma zawadi. Hataki. Yaani leo nimekaa hapa naongelea mambo ya zawadi. This is life. Mmenisikia tu wa Mungu? Yes, wakati mwingine acha zawadi zikuongelee. Zawadi inakupa nafasi ya kuanza conversation. Ushakukasirikiana na mtu na hataki kuongea na wewe. Wewe tatizo unatuma maneno, tuma zawadi. Mwenyewe tutasikia. Afu wewe mshapata mahali pa kuanza kuongea. Wewe mume wako akikasirika, shauri yenu. Toa zawadi wewe. Kuna watu hapa siku mume wao akipokea zawadi wana mawili. Basi siku moja mzee fulani akaamua amtumie mke wake zawadi. This is a real story kwa sababu ni watu wangu. Mzee akatengeneza zawadi anamtumia mke wake. Alafu yule mama Akanipigia simu akasema, sijui mzee anataka kufa au ni nini. Inaonyesha amekaribia kufa. Kwa kuna namna anatengeneza mambo yake mbele za Bwana. Imagine, yani mpaka mke anahisi kuna jambo limekupata. Unanitumia zawadi, kuna nini? I'm telling you, it's a true story. That is a terrible life. Nyie hapa mnapendana, vijana hapa mnapendana, mnasema mko in love, hata mzawadiani. Nyie mna shida gani? Muogope sana yaishi. Wafalme wa Kwanza sura ya 10 mstari wa 2, Malkia wa Sheba anatokea mbele ya Mfalme Suleiman, amebeba zawadi za kutosha. Watu wa Mungu, hauendi mbele ya watu wakuu na maombi, unaenda mbele ya watu wakuu na zawadi. Wafalme wa Kwanza sura ya 10 mstari wa 2. Haleluya. Hauendi mbele ya watu wakuu na prayer points na maombi kusema naomba mnifanyie kitu fulani. No, jifunze kwenda mbele zao kwa zawadi. Zawadi zina nguvu. Huyu mama yeye mwenyewe ni malkia, anaenda kwa Mfalme Suleiman, anajua protocol ya kuingia mbele ya watu wakuu. Anatanguliza zawadi, anaenda. Maandiko anasema alikuwa na wafanyakazi sijui 400 sijui oso. Wafanyakazi kibao wamebeba mazawadi wanampelekea mfalme. Alafu maandiko anasema Suleiman akamjibu maswali yake yote. Unaachaje kujibu maswali ya mtu ambaye ameleta? Maandiko anasema akapeleka dhahabu nyingi sana. Ukisikia Biblia inasema dhahabu nyingi sana, jua zilikuwa ni nyingi sana. Yesu Bwana wetu alipozaliwa, Mathayo sura ya 2 mstari wa 2, wale mamajusi hivyo hivyo, ukisikiaga mamajusi kichwani mwako unawaza nini? Kuna vitu mimi nimechelewa kuvielewa, sijui nyie. Eti mamajusi kwanza ni wanawake, si ndio? Ni mama. Mpaka unapokuja kugundua kwamba walikuwa ni wanaume. Oya, kuna mtu ndo linampa, yaani leo mama wewe usiniambie kuna watu bado mlikuwa mnafikiri ni wanawake. Yesu Kristo wa Nazareth. No. Mamajusi hawakuwa wanawake. Walikuwa ni wanaume. I hope ukienda kwenye Kiingereza hautasikia wanasema mother juices. Yaani hakuna mama pale, hamna. Wanaitwa magis. These people walikuwa ni wafalme, by the way. Walikuwa ni watu wa kifalme, walikuwa ni kingly. So waliposikia kwamba mfalme mwingine amezaliwa na inaonekana ni mkubwa kuliko wao, maandiko yanasema wakabeba zawadi zao. Na unapoona sasa Mathayo 2 mstari wa 2, wanaenda kwa Herode, wanasema yuko wapi aliyezaliwa mfalme? So walipopata tu habari aliyezaliwa ni mfalme, wakajua protocol ya kwenda kwa mfalme hauendi mikono mitupu, unabeba zawadi. Mstari wa 11 anasema wakaingia nyumbani wakamwona mtoto pamoja na Mariamu mamaye, wakaanguka wakamsujudu. Nao walipokwisha kufungua hazina zao wakamtolea tunu, dhahabu na uvumba na manemane. Sasa hawa ni kings, wanajua protocol ya kwenda kwa mfalme, unaenda na zawadi. Mnanisikia watu wa Mungu? Wewe tatizo lako ukikutana na watu wakubwa unawazaga tu kuwaomba vitu. Unajua ungenisaidia hili jambo mkuu, mkuu, unajua mkuu, maisha yangu yanakutegemea wewe. Hivi unafikiri wanaomwambiaga hayo maneno ni wangapi? Wengi sana. Kinachofanya akuzingatie wewe kuliko wengine ni nini? Ni pale anapojua kwamba japo wewe uko chini, ila una akili ya wafalme. Unajua protocol za kuingia kwenye malango ya kifalme.
Unahitaji msaada ni kweli, lakini kabla ya kutaka msaada wako umejifunza at least kupackage ka kitu fulani kupeleka mbele ya mfalme. Hivi unanielewa mtu wa Mungu? Do you understand what I'm saying? Protocol ya kuingia kwa kings, you carry something mkononi mwako. Mamajusi wa Mashariki. Ndio maana watu wanaosemaga Yesu alikuwa maskini, mimi waga siwaelewi. Hawa mamajusi walikuwa wangapi? Hawa akina mamajusi walikuwa wangapi? Walikuwa wangapi? Watatu. I want you to think of three kings visiting one king, na wote wamebeba zawadi. Unafikiri zawadi hizo zilikuwa ni nyingi kiasi gani? Kwa watu wanaosemaga Yesu alikuwa broke, hawaelewi wanachosema. Yesu alizaliwa kwenye holi la ng'ombe, lakini hakuendelea kubaki kwenye holi la ng'ombe kwa sababu hawa mamajusi wanapokuja kwanza hawakumkuta kwenye holi la ng'ombe. I hope unajua. Huo mstari wa 11 unasemaje? Wakaingia nyumbani. Wakaingia wapi? Nyumbani. Kwenye holi la ng'ombe ni nyumbani. Wewe unavyopenda kujustify umaskini unasema hata Yesu alikuwa maskini. Yesu gani? Alizaliwa kwenye holi la ng'ombe kwa sababu walikuta sehemu za kukaa wageni, hoteli manake zimejaa. Kwa akaenda akazaliwa alipozaliwa, baadaye wakamuingiza ndani. Alafu hao watu walipokuja, hao wafalme watatu wanne walipokuja, wakaja na zawadi mikononi mwao za kutosha. Wafalme wanne wamletee mtu zawadi, huyo mtu atabaki maskini? Sio mtu, wamletee mfalme mwenzao. Oh, Yesu alisema nini wana mahali pa kulaza, sijui mbweha wana mahali pa kulaza, wana mapango, ila mimi sina mahali pa kulaza kichwa. Kwa hiyo Yesu hakuwa na nyumba. Wewe ila nyie mwage mnaogopa vitu vingine. Jesus had a house. Soma maandiko. Sema akawakaribisha nyumbani kwake. Haujasoma maandiko? Hivi blaza, Mungu akupe nyumba. Mungu akupe nyumba na wewe umepanga sana. Basi Mungu anipe nyumba. Mungu akupe nyumba, amen. Mungu akupe nyumba. Watu wa Mungu, haleluya. Kwa nini nime take time kuongea haya mambo? Chapter what? Leo nimejitahidi, nimefika sura ya 7 katika sura 25. Kwa naomba tuishie hapo. Amen. Why am I taking time kuelezea mambo? Kwa nini? Kwa sababu wakati mwingine ni kama vile watu tunataka tukija kanisani tuongee mambo ya mambo gani? Utakaso, yani mavitu fulani fulani hivi. Mpaka ukisoma Biblia unakuja kugundua Yesu alikuwa anaongea maisha ya kawaida sana. Eti watu wa Mungu. Amewakuta kina Petro anavua samaki, anaanza kuongea nao habari za kuvua samaki.